Bismillahi rrahmani rrahim. Wa afdalu salati wa atamu salam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallim tasliman, amma ba'd. Tukiwa katika kitabu chetu Mustalahul Hadith, kitabu cha Sheikh Saleh Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, ikiwa tupo katika ubeti wa Al-Imam Al-Baiquni rahimahullahu ta'ala, ambaye ndio mwenye kitabu chake au ndio mwenye matini yake Manzumatul Baiquniya. Anasema: wamara wa kullu qarinin an akhi mudabbajun fa'arifu haqqan wantakhi. Wamara wa, na ile hadithi iliyopokelewa au na ile hadithi aliyoipokea. Wamara wa, na ile hadithi aliyoipokea, kullu qarinin, kila rafiki, an akhi, kutoka kwa ndugu yake. Hapa yawezekana kuwa shekhe labda amevunja kasara albait, au yawezekana labda akatumia lugha ya wale wanaopitisha, kwa sababu kuna baadhi ya watu katika masala ya lugha, haya majina yanayoitwa asmaul khamsa, kuna wengine wanayatumia kama yalivyo, akhihi, abahu, kama alivyosema ule mshairi iqtada adiyun iqtada adiyun bilkarami abahu, kuwa Adi amemwiga baba yake, abahu, waman yushabihu abahu fama dhalam. Kwa hiyo hapa Sheikh asema an akhihi, an akhihi, zote zinakubali, lakini inawezekana Sheikh yeye amelipunguza hili neno akhihi, ima kwa sababu ya uandishi, au yawezekana labda akhi akatumia katika lugha ya wale ambao hawaweki au hawayatumii majina asmaul khamsa isipokuwa katika hali ile ya kawaida. Kwa hiyo akhi ni ndugu. Anasema wama rawa kullu qarinin, na kila hadithi ambayo ameipokea rafiki, an akhi, kwa ndugu yake, mudabbajun, hadithi hiyo huitwa mudabbaj. Faarifuhu haqqan, basi itambue ukweli wa kuitambua, wantakhi, na ufurahi kwa kuitambua, jifahari, wantakhi, na jifakharishi kwa kuitambua hadithi hiyo. Hadha huwa alqismu as-sabi' wal 20 min aqsami alhadithi almadhkura, katika vile vigawanyo vya hadithi vilivyotajwa fi hadha an-nadhmi, wa huwa almudabbaj, ni hadithi inayoitwa mudabbaj. Waarafahu, na ameieleza biqaulihi, kwa kusema kwake, wa ma rawa, mpaka mwisho. Walqarinu huwa almusahib, qarin ni yule musahib, yule unayesuhubiana naye anaitwa qarin. Walqarinu huwa almusahibu, ni yule rafiki, liman rawa, kwa yule aliyepokea, anhu, kutoka kwake. Qarin ni yule rafiki ambaye amepokea hadithi anhu, kutoka kwa mwenzake. Kwa hiyo kila mmoja pale anaitwa qarini, rafiki. Kama ambavyo wewe ukiwa na rafiki yako, wewe ni rafiki kwake na yeye pia ni rafiki kwako.
Almuwafiqu lahu, anayafikiana naye, fi sinni, katika miaka, au fil akhdhi ani sheikhi, au kupokea kutoka kwa shekhe. Hadithi ambayo ni mudabbaj ni hadithi ambayo rafiki amepokea kutoka kwa rafiki yake. Rafiki yupi? Ambaye anaafikiana naye kiumri, yani umri wenu ni lika moja. Au fil akhdhi ani sheikh, au nyote mumechukua kwa shekhe. Izikana umri na lika ni tofauti, lakini mmechukua kwa shekhe mmoja. Hadithi hiyo inaitwa nini? Mudabbaj. Fa idha qila, ikisemwa fulanun qarinun li fulani, fulani ni rafiki wa fulani, ay musharikun lahu, maanake ameshirikiana naye, imma fi sinni, ima wanashirikiana katika miaka, kuwa miaka yao inaendana, au fil akhdhi, au wameshirikiana katika kupokea, ani sheikhi, kutoka kwa shekhe, alladhi, shekhe ambaye rawaya anhu, wamepokea kutoka kwake. Kwa tunasema huyu ni qarini wa huyu, kwa maana huyu wameshirikiana kupokea kwa shekhe mmoja, au huyu amepokea kwa mwenzake. Mithlu, mfano, an yakuna hudhuruhuma, ikawa hudhuri yao, kuhudhuria kwao, lisheikhi, kwa shekhe, mutakariban, ikawa kule kuhudhuria kwao kuna kurubiana. Mathalan fi sanatin wahida, katika mwaka mmoja, wote wamekwenda kwa shekhe wakasoma mwaka mmoja, wama ashbaha dhalika, na mfano wa hayo. Fal aqran, sasa hawa aqrani marafiki, yani watu walika moja, idha rawa ahaduhum anil akhari, akipokea mmoja wao kwa mwenzake, fa inna dhalika, hakika hilo, yusamma inda almuhadithina, huitwa kwa wanachuoni wa hadithi riwayatul aqrani, huitwa riwayatu al aqrani. Riwayatul aqrani ni ipi? Ni ile riwaya ya marafiki kwa marafiki. Walihadha tajidu fi kutubi rijali, katika zile kutubu rijali. Tukisema kutubu rijali ni vile vitabu vyenye tarjama ya wale wapokezi, ndio huitwa kutubu rijali. Annahum yaquluna, wanasema wa riwayatuhu an fulanin, na huyu tunayemfanyia tarjama riwaya yake akiipokea kwa fulani ni riwayatil aqrani, basi inakuwa ni katika riwaya za aqrani. Ei, maanake annahu ishtaraka ma'ahu, ameshirikiana naye fi sinni, katika miaka, au fil akhdhi, au katika kupokea, ani sheikhi, kwa shekhe. Fa irrawa kullu minhuma, akipokea kila mmoja katika hao wawili, anil akhari, kwa mwenzake, fahuwa mudabbaj, hadithi hiyo huitwa nini? Huitwa ni mudabbaj. Famathalan, mfano, ana rawaitu an qarini, mimi nikapokea kwa rafiki yangu hadithi innamal a'malu binniyat, wa huwa, na huyo rafiki yangu, rawa anni, akapokea hadithi kutoka kwangu, la yaqbalu Allahu salata ahadikum, hakubali Allah swala ya mmoja wenu akitokwa na udhu mpaka atawadhi. Mimi nimemsimulia hadithi na yeye akanisimulia hadithi. Fahadha yakunu mudabbajan, hadithi hii huitwa ni mudabbaj. Au yarwi anni nafsa alhadithi, au akapokea hadithi ile ile alladhi, ambayo rawaituhu ana, nimeipokea mimi. Yani mfano mimi nimemsimulia hadithi innamal a'malu binniyati kwa njia nyingine, labda katika njia ya Umar ibn al-Khattabi an Alqama an Muhammad ibn Ibrahima an Said ibn Yahya mpaka mwisho. Hii ni njia ya kwanza. Halafu yeye akanijia na hadithi hiyo hiyo lakini kwa njia nyingine. Mfano akaniambia hadithi hii na mimi nimesimuliwa na Ibn Umar an Mali an Nafi'in an Ibn Umar an Yahya ibn Yahya. Yeye kanisimulia kwa njia nyingine na mimi nimemsimulia kwa njia nyingine. Tunasema hadithi hii ni mudabbaj. Wa akunu ana, na ninakuwa mimi, kad rawaituhu anhu, nimeipokea hadithi hiyo kutoka kwake, Min tariqin, kwa njia nyingine, wa huwa rawahu anni, na yeye akaipokea kutoka kwangu, min tariqin akhara, kwa njia nyingine. Fahadha yusamma aidan mudabbajan, hadithi hii vile vile huitwa nini? Huitwa ni mudabbaj. Wama wajhu kaunihi mudabbajan, ni ipi sababu ya kuwa kwake ni mudabbaj? Kwa nini imeitwa mudabbaj? Qalu, wanasema innahu maakhudhun, imechukuliwa hili neno mudabbaj limechukuliwa min dibajati lwajhi. Dibaja ni upande ule, upande wa uso, ay janibi lwajhi, upande wa uso. Manake lianna kulla qarinin, kwa sababu kila rafiki yaltafitu ila sahibihi, humgeukia rafiki yake, liyuhadithahu, ili amsimulie. Fayaltafitu ilayhi sahibuhu, na rafiki yake naye anamgeukia, liyuhadithahu, ili amsimulie. Kila mmoja anamwelekea mwenzake. Fayakunu qad qabalahu, kwa hiyo anakuwa kila mmoja amemkabili mwenzake, bidibajati wajihihi, kwa upande wa uso wake. Wabitabii fa inna hadha lishtiqaqa istilahi, ishtiqaqi hii, yani hii maana tulioipata katika haya matumizi, katika haya maelezo tuliyoyatoa ni ishtiqaq istilahi. Tulishawahi kueleza kwa nini maana ishtiqaq. Kuna muda maana nayo inakuwa ni mushtaq, kuwa neno hadithi mudabbaj imechukuliwa katika dibajatul wajhi, kule kuelekeza mtu uso wake kwa rafiki yake, ile maana ikachukuliwa ikapewa hadithi ambayo ni mudabbaj, kwa sababu mtu akisimuliwa na rafiki yake anamgeukia, kila mmoja anamgeukia mwenzake. Ndio Sheikh asema fa inna hadha alishtiqaq, hii maana hii tulioipata istilahi ni ile maana ya kiistilahi ambayo yani matumizi yake ndio haya matumizi ya mustalahul hadith. Wa illa, lakini kama si hivyo, la qulna, tungesema inna kulla hadithin baina ithnaini, kuwa kila hadithi kati ya watu wawili, yattajihu fihi, basi anamuelekea ndani yake, ahaduhuma, mmoja wao, ila al-akhari, kwa mwenzake, fa innahu yusamma mudabbaja, huitwa mudabbaj. Sheikh anasema hadithi ambayo ni mudabbaj maana yake imetoka pale rafiki anapomwelekea rafiki yake. Hii maana ikatumika katika riwaya wanazosimuliana marafiki. Lakini kama tusingeitumia huko, Sheikh asema wa illa, kama tusingeitumia huko, la qulna, tungesema hivi inna kulla hadithin, kila hadithi, baina thnaini, kati ya watu wawili, yattajihu fihi ahaduhuma, kila mmoja anamuelekea mwenzake, ila al-akhari, mwenzake. Fa innahu yusamma mudabbaja, pia itaitwa nini? Mudabbaj. Yani kila hadithi mtu humgeukia yule msimulizi akamsimulia. Yani hii hadithi mudabbaj, kama tusingehusisha kwa wale akrani, kwa wale marafiki, kama tusingehusisha kule, wa illa, ndio Sheikh asema hivyo, kama tusingehusisha kwa wale marafiki, basi ingefanya kazi hili neno mudabbaj lingefanya kazi katika kila aina ya usimuliaji, kwa sababu kila mtu, hata kama unapokea hadithi kwa mtu ambaye sio rafiki yako, mfano ukawa upokea hadithi kwa shekhe wako, unamuelekea. Lakin ulama almustalah, lakini wanawachuoni wa mustalah khassuhu, hii maana ya mudabbaj wakaihusisha kuwa ni hadithi mudabbaj iitwe kwa wale vijana au kwa wale waliopokezana hadithi hali ya kuwa ni rika moja. Wala mushahata fil istilahi, wala hakuna magomvi katika istilah. Wa riwayatul mudabbaj, na riwaya ya mudabbaj huwa an yarwiya kullu qarinin an qarinihi, ni kupokea kila rafiki kwa rafiki yake. Imma hadithan wahidan, ima hadithi moja, au akthara min hadithin, au zaidi ya hadithi moja. Alfarqu bainahuma, na tofauti baina yao, anna almudabbaja yuhadithu, ni kuwa hadithi mudabbaj Yuhadithu kullu minhuma, anamsimulia kila mmoja mwenzake, anil akhari, kwa mwenzake, kwa hadithi hii nimeipokea kwa fulani na yeye alinisimulia hadithi hii ima kwa njia nyingine na mimi nikamsimulia kwa njia nyingine. Ama al-aqran, ama tukisema riwaya za aqrani, fa ahaduhuma, mmoja wao, yuhadithu anil akhari faqat, mmoja anahadithia kwa mwenzake kwa hadithi hii nimeipokea kwa rafiki yangu fulani ambaye sote umri wetu ni mmoja, rika letu ni moja, biduni an yuhaditha anhu sahibu, bila ya kusimulia yule rafiki yake kutoka kwake. Yani mmoja ndio kapokea kwa mwenzake, ila mmoja hakupokea kwa mwenzake. Hii